Mimi ni Ken Gachuhi.
Naam, tunazidi kuzikumbuka katika maombi familia za wafiwa hao. Naam, tusonge mbele. Kikao kilichokuwa kimeandaliwa kwa ajili ya kujadili bajeti mpya ya serikali kiligeuka kuwa vurugu na taharuki baada ya watu wanaoshukiwa kuwa wahuni kuvamia mkutano huo na kuwalazimu washiriki kukimbia ili kuokoa maisha yao, huku milio ya risasi ikisikika. Tukio hilo ambalo lilitokea katika kongamano lililoandaliwa na mashirika ya kijamii sasa limezua mjadala mkubwa wa kisiasa baada ya mshukiwa mmoja aliyekamatwa kutoa madai yanayohusisha baadhi ya viongozi wakuu wa kisiasa. Ingawa madai hayo bado hayajathibitishwa, waandalizi wa mkutano huo wamekosoa vikali tukio hilo wakisema ni jaribio la kuzuia kushiriki kwa wananchi katika masuala ya utawala. Mwandishi wetu Grace Ng'ang'a ana taarifa zaidi.
Taharuki, mkanganyiko, milio ya risasi na purukushani. Haya ndiyo yaliyoshuhudiwa katika kanisa la All Saints jijini Nairobi wakati kongamano la kujadili makadirio ya bajeti baada ya kuwasilishwa kwake lilipovurugwa na watu wanaoshukiwa kuwa wahuni na kuwalazimu washiriki kukimbia kuokoa maisha yao.
I was in there. It was very traumatic. Actually, I heard sounds and I was so anxious. And indeed, I was frightened. I froze.
We appreciate the police for actually arresting the situation because who knows what would have happened on innocent Kenyans.
Who sends goons to All Saints Cathedral? It is not even so much the goons, it is who is the owner of these goons.
Kongamano hilo lililoandaliwa kwa ushirikiano kati ya shirika la kimataifa la Transparency na wadau wengine wa masuala ya utawala lilikuwa na lengo la kuchambua bajeti ya mwaka wa fedha mwaka 2026/27 iliyowasilishwa na waziri wa hazina John Mbadi. Hata hivyo, mkutano huo wa amani ulisitishwa ghafla baada ya kundi la watu kuvamia ukumbi huo na kusababisha taharuki, huku washiriki wakikimbia kutafuta usalama wao.
Leteni hiyo Vivo Y256 muilete. Hiyo Vivo mmechukua hapa na huyu boys wenyu, otherwise haendi.
We are just demanding an explanation from the IG of police. We want him to come out publicly and speak to this issue and let Kenyans know who are behind this goonism, who sent them.
Polisi walifanikiwa kumkamata mshukiwa mmoja katika eneo la tukio. Tukio hilo sasa limechukua mkondo wa kisiasa baada ya mshukiwa huyo kudai kuwa kundi hilo lilitumwa na kiongozi mmoja mwandamizi serikalini.
Walikuwa wametumwa na mwenye alisoma budget jana.
Mwenye alisoma budget jana ndo amewatuma.
Eh, mimi nikakuwa nasema kama watu ni place tofauti tofauti. Si basi mimi ni join. Si unaona?
Sasa ulijoin tu kwa
Mimi nikajoin nikajua watu ni tofauti tofauti. Hapa ni kama shughuli ya mwanasiasa.
Mwanasiasa.
Madai mengine pia yamehusisha mwanasiasa mashuhuri wa Nairobi anayesemekana kuwania kiti cha useneta katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mashirika ya kijamii yamelaani vikali uvamizi huo, yakisema ni shambulio dhidi ya haki ya wananchi kushiriki katika mijadala ya masuala ya utawala na demokrasia.
We want to ask the political class that you cannot muzzle the voices of the people, and organizing goons to come and attack the public, and worst of all, in a church setting, is sacrilegious.
Tukio hilo linatarajiwa kuzua maswali mapya kuhusu uvumilivu na maoni tofauti na ulinzi wa nafasi za kiraia nchini, wakati mjadala kuhusu bajeti ya mwaka wa fedha mwaka 2026/27 ukiingia katika hatua muhimu, huku bunge likitarajiwa kuanza kuchambua mswada wa fedha kabla ya mwisho wa mwezi huu. Grace Ng'ang'a, KTN.
Naam, tusalie katika masuala ya bajeti mtazamaji. Mashirika ya kiraia sasa yanatishia kuchukua hatua